Naam, ni mapema kabisa, mimi tayari nimewasili hapa Mtoni kwa Azizi Ali, ni J&R Saluni Unisex Mtita, na kama ambavyo tumeelezana kwamba utaratibu wetu sisi utakuwa ni kutembelea saluni na kuzungumza mambo mbalimbali, lakini leo ni swala la michezo. Wapo hapa ndani wana Simba Sports kwenye saluni hii, tutazungumza nao nini ambacho kinaikwamisha Simba na Simba yao. Zame ndani humo tuzungumze na wataalamu ambao wanaweka mwili safi, watuambie nini ambacho kinawakwamisha wana Msimbazi wote na timu yao ya Simba. Karibu sana ndani tuzungumze na wataalamu. Ni kama ambavyo nimekwambia, tunazama zetu ndani kuzungumza na wataalamu wa kuweka mwili sawa hapa hapa J&R Mtita, maeneo ya kwa Azizi Ali hapa. Tunaye brother, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Idrisa Abdalla Kadipoa.
Hebu kwanza niambie kwanza huduma za hapa saluni kwanza zimekaaje mzee wangu?
Huduma za hapa ziko vizuri tu kama unavyotuona, kunyoa 2000 tunanyoa.
Nini ambacho kinaikwamisha Simba kwanza?
Simba kidogo naona kama kuna tatizo, ila ni kipindi tu cha mpito kinapita katika klabu ya Simba. Kwa hiyo nachoomba watulie viongozi, wakae na wachezaji, waongee vizuri, watulie. Mambo na imani yataenda sawa tu.
Na sio Simba wanafanya vibaya kila siku. Simba wanajifanyaga wao wanajua safari zamu yao. Kombe tutalichukua sisi hapa Yanga kabisa.
Kumbe wewe shabiki wa Yanga. Kwa hiyo kwa nini Yanga anafanya vizuri unahisi?
Kwa sababu kocha tuliokuwa naye yuko mtamu sana. Kwa hiyo sababu Yanga wamejipanga, wako vizuri.
Mchezaji gani ambaye wewe anakuvutia Yanga pale?
Faisal Toto.
Kuna siri hapa ndani yake hapa.
Hakuna siri, mapenzi tu ya kumpenda nani mchezaji wa mpira. Mimi shabiki yake mkubwa.
Unaweza kumpa zawadi gani Faisal?
Yoyote ile hawezi kusemwa zawadi ni zawadi, atakayokutana mbele yake macho ni zawadi.
Niibie siri kidogo zawadi gani?
Kuibie nini?